Wete, safari ya Dodoma na safari ya ACT. Nianze kwanza kabisa kwako wewe Mheshimiwa kiongozi wa ACT Wazalendo, ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe, Mheshimiwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Maalim Seif Sharifu Hamadi, katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu yangu Ado Shaibu, mwenyekiti wa vijana taifa, wakina mama taifa, dada yangu Mheshimiwa Mkiwa Kimwanga, tulikuwa naye wote bungeni. Ndugu Mchinjita, mwenyekiti wa ACT Kanda Kusini. Kuna mwingine namsahau, ndugu mwenezi wa taifa, ndugu mwenezi wa taifa wa ACT Wazalendo Janet Rite. Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali yoyote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama leo. Kwa hiyo ACT Wazalendo ni watu wanaopenda demokrasia, wanaopenda wenzao wawe huru, wanaopenda wenzao waishi kwa furaha na bila maonevu ya aina yoyote. Hongereni sana viongozi wa ACT Wazalendo kwa kusimama kidete kuwatetea watu wote waliokuwa wanapata matatizo bila ya unyonge, bila ya kuogopa, na kwa ujasiri mkubwa mlisimama kuwatetea Watanzania wenzenu. Hii ndio jambo ambalo hata mimi lilinipa hisia na lilinipendeza sana kujiunga na chama ambacho kinatetea sio tu wanyonge au kelele za wanyonge, kinatetea watu wote ambao hawatendewi haki katika Jamhuri ya Muungano. Ndugu mwenyekiti, naomba tena niseme kwamba mtu yoyote anayetusikiliza anajua kwamba ninazungumza na chama ambacho hakina utani katika utekelezaji wa shughuli zake. Na mimi nasema leo, kama tukipata nafasi, wanachama wa ACT Wazalendo kwenda Magogoni Ikulu, tukipata nafasi, wananchi wa Tanzania msikilize tutakachokifanya kwanza, hata kabla ya kwenda huko. Chama hiki kwanza kabisa tutashughulikia kwa ukamilifu mkubwa ajira za vijana, na hasa wale wahitimu wa chuo kikuu ambao wako vijiweni na hawana future ya aina yoyote. Tutalishughulikia swala la ajira ya vijana mara tu wino mwekundu ukikauka. Lakini swala la mishahara ya watumishi na hasa wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mishahara yao haijaongezeka toka mwaka 2015 serikali ya Mzee Kikwete ilipoacha madaraka, wanaendelea na mshahara ule ule. ACT Wazalendo ikiingia, swala la mishahara ya watumishi mbalimbali wakiwemo watumishi wa majeshi yetu lazima walipwe na posho zao ziongezwe, Pamoja na promotion zao wapewe. Tutapandisha mishahara ya wafanyakazi wote, na kwa vyovyote vile tutawalipa na posho zao stahili za wakati ule. Kwenye utawala wetu tutapanua wigo wa demokrasia, uhuru na haki ya kuheshimika na kuheshimiana kama binadamu. Yani haki za binadamu zitatukuzwa. Hamtasikia tena na Watanzania hawatasikia tena kwamba kuna kudukuliwa na kuna udukuzi. Msamiati huu utakwisha Oktoba mwaka huu wa 2020. Hakutakuwa tena na hofu ya kutekwa wala kutumbuliwa wala hofu ya kupoteza uhai kwenye utawala wa ACT Wazalendo. Utawala utakaoshikwa na ACT Wazalendo mwaka huu utajenga mazingira ya kukaribisha wawekezaji kutoka nje na hasa wawekezaji wetu wa Tanzania ambao kwa nyakati tofauti wameikimbia nchi hii kutokana na hadha nyingi walizozipata. Tuna kazi ya kuwarejesha wawekezaji hao. Na ndugu zangu niwaambie, wawekezaji pamoja na wafanyabiashara sio maadui wa Tanzania, si maadui wa nchi yoyote duniani. Hawa ni marafiki wa serikali inayokuwa madarakani. Ni ajabu iliyoje kwamba leo wawekezaji au wafanyabiashara waonekane kuwa ni maadui wa taifa letu, wanaofuatwa fuatwa, zikachukuliwa accounts zao, wakafungiwa bureau de change zao, wakawa wanahangaika. Hapana, ACT Wazalendo ikiingia ni lazima kuwalinda, lazima kuwatetea, lazima tuwarudishe wafanya biashara wote waanze kazi upya, na watakuta mikono ya ACT Wazalendo inawakumbatia pamoja. Kama mtu anakosea kwa nafasi ya kazi yake aliyonayo au kwa nafasi ya biashara yake aliyonayo, huko duniani huwa wanaitwa kimya kimya, mnazungumza nao kimya kimya, kwa sababu kodi yao, kodi ya wafanya biashara na private sector ndio kodi zinazoendesha serikali. Unapowachukia, unapowakomoa, unapowatumbua, wakikimbia wafanyabiashara hawa ni sawa na ndege aliyoko kwenye mti, ukimrusha ameruka, atakwenda kwenye mti mwingine. ACT Wazalendo lazima tuwarudishe watu wetu ndani ya nchi, na wengine wawekezaji waje wawekeze, kwa sababu private sector au sekta binafsi ndio injini ya maendeleo, injini ya uchumi wa nchi yetu. Lazima tuwashike pamoja. Kwa hiyo lazima tuimarishe sekta binafsi, na kwa kweli kama nilivyosema, hiyo ndio injini ya uchumi wa nchi yetu. Tutaikuza diplomasia ya kiuchumi. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 iliyomalizika, diplomasia ya kiuchumi na mahusiano yetu na nchi za nje yalidorora na kwenda chini sana. Tulitakiwa tuwe na uchumi unaopimika kwenye mali asili. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tuliingiza kitu gani? Watalii wangapi waliingia nchini na fedha ngapi zimepatikana? Katika upande wa bidhaa za viwandani, tulitakiwa kujua bidhaa ngapi zimeuzwa huko nje, exports, na tumeingiza revenue, fedha kiasi gani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Katika upande wa kilimo, tulitakiwa tujue kwenye economic diplomacy tumeuza mazao gani nje ya nchi, kwa bei gani, Wizara ya Biashara imefanya jitihada gani za kutafuta masoko kwa mazao yetu muhimu, mazao ya pamba, kahawa, korosho, ufuta, mbaazi, alizeti, bei zake zinapatikana wapi zilizo kubwa, Na pale inapotokea kwamba bei zinashuka, serikali inachukua hatua gani ya kutokumkatisha tamaa mkulima ili bei yake wakati wote iendelee kuwa juu? Ni ACT Wazalendo inayokuja Oktoba mwaka huu itakayorekebisha haya yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu itaheshimu utawala wa sheria na itaanzisha mchakato wa katiba mpya. Nchi yoyote yenye heshima duniani ni nchi inayotawaliwa kwa sheria na katiba. Ukitawala bila sheria na bila katiba, hata kama ungeleta kitu gani, hata kama ungeleta maendeleo gani, hautaweza kukubalika katika jamii hiyo. Msingi wa uongozi bora ni kwa viongozi kuanzisha mchakato mpya wa katiba. Na serikali ya awamu ya 4 ili uanzishe, tulitegemea kwamba awamu ya 5 ilipoingia tu madarakani ingeuendeleza. Haikuendeleza. ACT Wazalendo lazima tuiendeleze. Lakini silo hilo tu, tulikuwa na mpango wa kujenga bandari ya Bagamoyo, Bagamoyo Port Expansion. Kilichokuwa kinanuiwa katika ujenzi wa Bagamoyo Port ni kwamba bandari ya Bagamoyo kwa ukubwa wake ingeweza kuleta meli kubwa sana, tunaita transshipment. Meli zile zingekuja Bagamoyo, meli zingine zote za bara la Afrika zingekuwa zinakuja Bagamoyo kuchukua makonteina yake. Na kwa kufanya vile, zile meli zingekuwa zinalipia, makonteina yangaliyokuwa Bagamoyo yangekuwa yanalipiwa, na ajira kwa vijana zilikuwa zimepangwa na zingekuwa kubwa sana. Mradi ule ukaisha awamu ya 4 ilipoondoka. Ninaomba ACT Wazalendo, tukiingia Oktoba pale, mradi wa Bagamoyo, wa bandari ya Bagamoyo ni mradi utakaoajiri wafanyakazi wengi sana na ni mradi endelevu, na ninaomba ACT Wazalendo tukiingia kwenye madaraka tuurudishe ule ili ujenge ajira kwa vijana wetu. Na hivyo hivyo mradi wa gesi mkoa wa Lindi na Mtwara, mradi wa gesi ulishokwenda vizuri sana, ulikuwa unaisha, na tulikuwa tujengewe kitu kinaitwa LNG, liquefied natural gas. Bilioni 36 dola za Marekani zilikuwa zinaingizwa kwenye mradi ule, na katika bilioni zile, bilioni 6 zilikuwa zije Mtwara na Lindi na Tanzania kwa ujumla kwa ajili ya ajira ya vijana, ununuzi wa bidhaa mbalimbali, ununuzi wa vitendea kazi, mchanga, mbao, nondo, sio nondo kijana wetu, nondo chuma, zingekuwa zinanunuliwa kwa fedha zile. Lakini ule mradi ukaisha hivi hivi. Kulikuwa kuja viwanda vya sementi kwa mfano, ambavyo ni labor intensive, viwanda vinavyoajiri watu zaidi, viwanda vya textiles na plastic, viwanda ambavyo vinaajiri vijana. Tumeikosa nafasi ile, badala yake tukaenda Stiegler's Gorge. Na Stiegler's Gorge, nasema hapa, it's a white elephant kwa wale mnaonitambua. Ule mradi umesimama. Mradi wa gesi ungekuwa tayari uko mbioni na wananchi wangekuwa wanaenjoy matunda ya shughuli za mradi ule wa gesi. Ninaomba ACT Wazalendo itakapochukua hatamu Oktoba mwaka huu, tuuendeleze mradi wa gesi wa Mtwara na Lindi. Watu wa Lindi na Mtwara wameumia sana. Watu wa Lindi na Mtwara pamoja na mikoa mingine wameteseka sana. Kila wanapokuwa na kitu, ambacho kingeweza kuleta maendeleo kinabwagwa. Mradi wa gesi lazima tuurudishe. Bei nzuri ya korosho lazima tuwe nayo. Bei nzuri ya ufuta lazima tuwe nao. Hata mbaazi lazima tuwasaidie wenzetu wa kusini. Na sisi ambao ni wanyonge, na kwanza sipendi sana kulitumia jina hili, na sisi ambao ni maskini, wala tusijivunie kwamba sasa tuko kwenye uchumi wa kati na tuache kuwashughulikia wenzetu ambao kwa kweli hata milo mitatu au miwili hawaipati. Uhuru au uchumi wa kati bado haujafikiwa. Ulipangwa kufikiwa mwaka 2025. Na uchumi wa kati unahitaji wastani wa milioni 7.5 kwa kila Mtanzania. Niwaulize, hivi kweli tumefikia au tutafikia kila Mtanzania kupata milioni 7.5? Kweli tutafikia hapo? Hatujafikia. Kwa hiyo wala tusishangilie matumaini ambayo yako mbali sana. Matumaini yako mbali sana. Huo uchumi wa kati hatujaufikia. Na ukitaka kujua kipimo cha uchumi wa kati, waangalie wakulima. Je, mkulima anaweza kupeleka mtoto wake shule akasoma bila matatizo? Anaweza kuipeleka familia yake hospitali wakatibiwa mama na mtoto bila matatizo? Je, anaweza kununua pembejeo kwa wakati akapeleka kwenye kilimo chake? Hivyo ndio vipimo vya maendeleo ya mtu. Hivyo ndio vipimo vinavyoweza kumfanya mtu aseme kwamba uchumi wetu sasa unakuwa. Unampima mkulima kwa sababu 80% ya wananchi wote ni wakulima. Kwa hiyo kipimo cha haki lazima kitoke pale. Ndugu zangu wa ACT Wazalendo, lazima tukazanie hapo kwamba sisi hatutashabikia kukua kwa uchumi katika maana ya kutuweka level ya pili. Tutakazania kumkomboa mkulima na wafanya biashara wetu ili waweze kuishi vizuri katika nchi hii. Hiyo ndio changamoto, bila kujali kama tuko kwenye uchumi wa kati au uchumi wa chini. Mkulima ndio lengo letu, lazima aishi vizuri. Ndugu zangu, nimeyasema hayo. Nimeyasema hayo kwa uchungu kwa sababu ninapenda kuingia kwenye chama ambacho mmeonyesha dalili kubwa ya kutaka maendeleo. Na mimi nasema tena kwamba tutajenga mazingira mazuri ya kukaribisha hayo yote kuingia kwetu. Lakini mwisho nataka niseme kwamba wananchi wote ambao mimi baada ya kutangaza kwamba najiunga na ACT, nilipokea simu nyingi sana za message na za wito zikiniambia kwamba Mheshimiwa Membe, ulipo tupo. Sikuwajibu. Leo nataka niwajibu. Ndio. Sasa nipo ACT Wazalendo. Njooni. Njooni ACT Wazalendo. Naomba nizungumze na watu wa mikoa michache. Mkoa wangu wa Lindi hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Wananchi wengi sana wa mkoa wa Mtwara hivi sasa wanasubiri kuhamia ACT Wazalendo. Nina wanachama wa CCM, narudia, nina wanachama wa CCM hivi ninavyozungumza wanataka waingie ACT Wazalendo. Siku niliyorudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi, Katika kipindi cha nusu saa tu tulikusanya kadi 552. Lakini nina maeneo nane. Nina maeneo nane ambayo wamenipa takwimu. Siwezi kuisoma takwimu moja moja, lakini jumla yake tuna kadi zisizopungua 8,960 ambazo zitamiminika muda wowote kwangu ili nizishe kwenye Chama cha Mapinduzi. Na waomba wana CCM, wale wenzangu mimi waje. Milango iko wazi, Maalim Seif ameniambia na kiongozi wa ACT. Milango iko wazi kwao, tujiunge na ACT Wazalendo. Naomba nitoe wito kwa kambi la upinzani, kambi lote la upinzani. Ni lazima tuungane ili tuweze kumtoa mtu yule Ikulu, ili tumpeleke nyumbani akapumzike, ili tuyarekebishe haya mambo kama tunavyopanga kwenye mkataba wetu na wananchi, kama tunavyopanga tuufanye katika nchi hii. Ni vizuri kambi la upinzani, na hii nasema toka moyoni, mimi nimeingia ACT Wazalendo. Kambi la upinzani ni kubwa. Tukitaka tuchezewe ili tusiende Ikulu, shauri yetu. Tukitaka tuungane ili tuichukue Ikulu Oktoba, shauri yetu. Uchaguzi ni wetu. Lakini mimi naomba kabisa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuungane vyama. Kuungana kwa kauli inatosha, kwamba sisi vyama kadhaa kama walivyofanya wenzetu wengine wawili. Mrema amesema wa TLP, mimi rais wetu ni nani? Ndugu Cheyo naye sio ndugu Cheyo naye katangaza kwamba yeye inapofika upande wa rais, rais ni nani? Yule ambaye hatumsemi jina. Sasa na sisi tunasema hivyo hivyo kwa vyama vyote vikubwa na vidogo. Hii ni nafasi ya kuwaiga wenzetu wa Malawi. Tuache ubinafsi pembeni, tuache tamaa zingine zozote pembeni, tuungane pamoja katika ngazi ya taifa ili tuende kifua mbele kuchukua uongozi wa nchi ambao barabara iko wazi. Nina imani na viongozi wa ACT Wazalendo watalibeba hili. Na mimi kama mwanachama wa ACT Wazalendo nitashirikiana na viongozi wa ACT Wazalendo kukutana na wenzetu wa vyama vingine ili tuelimishane, tujadiliane na tuamue kwa pamoja kuwa na kiongozi mmoja ili twende Ikulu. Milango iko wazi ajabu kuliko mwaka wowote tangu tupate uhuru mwaka 1961. Ndugu zangu wana ACT, naomba nimalizie tena kwa kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Lindi na hasa wananchi wangu wa tarafa ya Rondo. Kwa kweli wamenibeba. Mimi nilikuwa mhanga. Uhanga wangu nikawa naulia nyumbani.
Nikawa nalilia nikiwa nyumbani. Napenda kabisa niwashukuru wananchi wa Rondo, nimshukuru mke wangu na familia yangu kwa kuniunga mkono wakati wote. Lakini niwashukuru viongozi wa ACT Wazalendo na wanachama wote wa ACT Wazalendo, vijana wote wa ACT Wazalendo, akina mama wote wa ACT Wazalendo kwa kunibeba na kunipanguza machozi na mkasema twende Membe, twende. Na mimi nawaahidi, tegeni masikio msikie maelfu ya Watanzania wakijiunga na ACT Wazalendo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.